Naomba BOQ ya huu mradi hapa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu mradi tayari umeendelea, Dokta dokumenti zote amesema ameziacha madani.
BOQ iko wapi? Sasa mjua tumekuja kutembea hapa.
Sahihi mheshimiwa.
Ha?
Samehe kwa ila amesahau dokumenti zote.
Hatujaja kutembea hapa. Tumekuja kuangalia mali ya serikali, mali ya wananchi.
Ni kweli mheshimiwa.
Tunahitaji BOQ.
Ni kweli mheshimiwa.
Sasa mimi nakagua nini hapa? Kitu gani kinachotuongoza? Maneno yako?
Kwa hiyo naomba tusamehe mheshimiwa.
Maneno yako.
Hapana mheshimiwa.
Eh.
Dokumenti zote ziko na faili lote na kila madarasa zote.
Sisi tunahitaji document hapa tuone, tuulize maswali kile ambacho kimefanyika hapa. Sasa ukituambia mmesahau, yani maana yake nini? Tutaaminije kwa hili mnachotueleza hapa kwenye taarifa kama ndio chenyewe?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu tunaendelea na ziara.
Na hii sio mara ya kwanza. Tulishawaambia kila tukija hapa, tukija tunahitaji document tuzione.
Ni kweli mheshimiwa.
Umeelewa?
Ni kweli mheshimiwa.
Eh. Sasa mkituambia kwamba sasa sisi tunakagua nini sasa hapa? Macho aliona jengo sawa, mwananchi yeye wa kawaida hawezi kuelewa. Mimi kwa sababu nina uzoefu na hii miradi ndio maana nahitaji dokumenti hapa. Nione mnachokisema ni sawa sawa. Madirisha mnayozungumza aluminium katika milioni 16 ni yapi?
Madirisha ambayo tunaongea ile jengo la nyumba ya walimu kule.
Yamewekwa bado?
Yashawekwa mheshimiwa.
Yameshawekwa.
Ndio.
Kwa nini alisupply hajalipwa?
Kulikuwa na mchakato wa vifaa vingine vilikuwa havijapatikana.
Mchakato wa nini?
Jumla ya mkataba wote ilikuwa nadai kama milioni 14,900,000. Alilipwa kwa awamu ya kwanza, ilikuwa ni jumla ya tenda zote.
Ilifikaje 16?
Sasa anadai milioni 19.
Sogeza maiki kinywani.
Kwa sasa anadai milioni 10,640,000. Jumla ya tenda yote ilikuwa na milioni 14,900,000, ambapo alianza kutengeneza madirisha na milango ya upande wa vyoo akalipwa, kwa alikuja akafikisha kule, maana bado kuna kazi ilikuwa haijazikamilisha.
Mimi nakuuliza maswali kutokana na taarifa yako.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Alafu usinidanganye. Sawa?
Ndio.
Mmetuambia nyinyi mmebaki na milioni ngapi?
Milioni 2,700,000.
Mlizobaki nazo.
Ndio.
Kwenye taarifa mmetuambia ngapi?
Jumla ni milioni 19. Baada ya ndio.
Zilizobaki ambazo mko nazo kwenye akaunti.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Mbona naambia milioni 2 sasa?
Hiyo mbili ni ya mwisho kabisa vifaa ambavyo bado tunaendelea kuvinunua.
Taarifa ambayo umenikabidhi ni milioni ngapi zimebaki?
Ndio. 19.
Sio 16, 19.
19. Yes, hizo ndio zipo kwenye akaunti.
Supplier ya madirisha anadai shilingi ngapi?
Milioni 10,640,000.
Fedha inabakia itakuwa kwa ajili ya nini?
Fedha inayobaki itabaki milioni 2,700,000 baada ya
Yabakije milioni 12,700,000.
sawa, hii katika ndio.
Pesa mnaambia milioni 19. Si ndio jamani?
Ndio.
19 ndio ambayo ipo. Ukitoa ya supplier anadai milioni ngapi?
Milioni 10,640,000.
Milioni 10,640,000.
Ndio.
Sasa milioni 19 ukitoa milioni 10 baki ngapi?
Imebakia milioni 8,700,000.
Milioni 8,560,000. Mbona naambia milioni 2 inabaki?
Sasa hapo kuna makato ambao huwa wanakatwa mafundi kwa ajili ya retention, ile fedha ya uangalizi wa mradi ambayo inabidi walipwe.
Mbona kwenye taarifa hamna
Ipo milioni 3,400,000. Shilingi milioni 3,768,000.
hiyo retention?
Hiyo ni ya retention. Alafu malipo ya fundi awamu ya mwisho ni milioni 2,070,000.
Mwisho kwa ajili ya nini?
Ujenzi wa nyumba.
So wa madirisha tena huyu. Huu mwingine.
Huo mwingine.
Kwa mujibu wa BOQ ambayo hamna hapa sasa hivi.
Ndio.
Madirisha kioo itakuwa ya ukubwa gani? Chuma cha ukubwa gani?
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa mujibu wa BOQ madirisha ni 10 cm ambao sasa na sentimita 10. Na kioo hiyo ni panel sasa ni chuma.
Sentimita 10 ni chuma. Chuma.
Ndio.
Kioo
Kioo cha milimita 5.
milimita 5.
Ndio mheshimiwa.
Kwa madirisha ambayo yapo sasa hivi, wewe kama engineer una uhakika kwamba chuma ni sentimita 10?
Yote. Sasa chuma ni sentimita 10 yote.
Eh?
Yote ni sentimita 10.
Una uhakika?
Ndio mheshimiwa.
Na kioo una uhakika?
Kioo milimita 5. Ndio.
Sawa. Tuende tukakague.
Unaona madirisha anayozungumza ni yapi? Madirisha yote si ndo haya? Madirisha yote si ndo haya?
Na mengine yapo kule kwenye nyumba.
Engineer yuko wapi? Hii hapa sawa, milimita 5. Hii sentimita 10 kwa.
Kutoka hapa mpaka hapa. Ndio kutoka hapa mpaka hapa kupima hapa ndio sentimita 10.
Nataka unene wa hii chuma.
Hii chuma ni 1.2. Milimita 1.2.
Ndio BOQ inavyoonyesha.
Inavyoonyesha.
Sasa sisi tunathibitishaje kwa unachotuambia?
Kwa kweli mheshimiwa, tusamehe kwa hilo, lakini na document nataka kukuletea mheshimiwa.
Hiki ni chumba kwa ajili ya kupumzika mama wajawazito baada ya kujifungua. Ndio tunaita postnatal.
Okay.
Lakini hii hapa ni kizimba au sehemu ya mama mjamzito kujifungulia. Na hii ndio sehemu ambayo mama anajifungulia, ile sehemu kwa ajili ya kupima uzito watoto. Hii ni sehemu kwa ajili ya kuwafanyia resuscitation.
Basi.
Lakini
Usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu MP Online TV.